Mimi kwanza ni shabiki wa Yanga, shabiki kindakindaki kabisa, Jimmy Kindoki, Jimmy Yanga, umeelewa eh? Sasa hivi watu wanaanza kuniita James Bond kwa sababu nimeweka bondi mke wangu, umeelewa eh? Mimi ni mfanyakazi, nipo kwenye media muda mrefu kidogo, lakini nilikuwa na mapenzi na timu yangu mpaka iko kilichotokea.
Ilikuwaje? Yaani kitu gani kilikuamini mpaka ukasema mimi namweka bondi mke wangu, yani Yanga hawezi kufungwa na Simba?
Unajua siku ya Ijumaa tarehe 15 mimi nilipata bahati ya kukutana na Mwalimu Zahera. Nilikuwa naye almost kwa lisali moja na nusu. Kwanza hebu fikiria mechi tunaenda kucheza na Simba Jumamosi ya tarehe 16, lakini mimi nimekutana na mwalimu tarehe 15 tena Mikocheni akiwa yupo tu anazunguka. Umeelewa? Sasa mwalimu unakutana naye, unazungumza naye, anakuambia bwana, hii mechi imeshaisha. Nyie mkuye tu, na nilikumbuka neno lake moja alizungumza kwa Kikongo. Alisema mkuye, mkuye, manake twende kwa wingi uwanjani kwamba tuna uhakika Simba tunaenda kumfunga. Mimi nilikuwa naamini kabisa Simba anaenda kufa kwa sababu kwanza mwalimu alikuwa amejiamini kiasi kupita kiasi, na mpaka ananihamasisha mimi niende uwanjani. Tena tunaongea hivi live, uje uwanjani, tuna uhakika tunaenda kumfunga Simba kwa sababu zifuatazo. Kwanza Simba wamekosa muda mrefu wa kujiandaa. Maanake hizi mechi za Simba na Yanga mara nyingi huwa unatokaga muda angalau hata wiki moja wa kujiandaa, unakuta Simba naenda kambi labda Zanzibar na Yanga naenda kambi Morogoro. Lakini mwisho wa siku sisi Yanga ndo tulipata nafasi ya kwenda kambi. Kwa hiyo niliamini timu yetu imejiandaa vya kutosha. Mpaka ilivyorudi nilikuwa na uhakika kabisa tumeshamaliza mechi yote. Lakini la pili, sisi ni wenyeji kwenye ile mechi, maanake sisi ndo tuko nyumbani. Kwa hiyo tulikuwa tunajua pale uwanja wa Taifa chochote tunaweza tukakifanya kupelekea huu ushindi, kufanyaje? Kupelekea tukamfunga Simba. Lakini cha tatu, Simba amekosa muda wa kujiandaa. Amini Simba wachezaji wake wengi walikuwa wamechoka kwa sababu wametoka kucheza kwenye mechi kubwa, wametoka kwenye fatiki ya kombe la klabu bingwa. Walikuwa wanacheza na Al Ahly, umeelewa? Kwa hiyo kukosa muda wa kupumzika, kuchoka, lakini vile vile kukosa muda wa kujiandaa, lakini vile vile kuwa wageni kwenye ile mechi ilikuwa inanigea mimi moyo wa kufanyaje kwamba hii game tunaenda kushinda. Na nilikuwa na uhakika kabisa Simba anaenda kufungwa. Na ndio maana unakuta hata Haji Manara katika uhamasishaji wake alikuwa azungumzii kwamba wanaenda kupata matokeo. Wao walikuwa wanataja tu tunaenda kuwafunga Yanga goli 5, tunaenda kuwafunga Yanga goli 10, tunaenda kulipiza kisasi cha Mwarabu na kisasi cha Mkongo. Lakini mwisho wa siku walikuwa hawaioni hiyo nafasi ya kumfunga Yanga. Lakini ndo kama mnavyojua matokeo yalivyotokea. Huyu jamaa anaitwa Justin Kesi. Huyu ni shabiki wa Simba. Sasa huyu mimi ni jamaa yangu. Mimi nilivyokutana na Mwalimu Zahera hiyo siku ya Ijumaa, na baada ya kupata yale maneno kutoka kwake, mimi nilikutana naye huyu jamaa nikamwambia, sikiliza, kesho tunaenda kuwafunga goli 3. Akaniuliza una uhakika? Nikamwambia mimi na uhakika. Akasema tuweke mzigo. Nikamwambia tunaweka nini? Akaambia mimi niko radhi. Yeye sasa shabiki wa Simba, niko radhi kukugea wewe mshahara wangu wote. Nikamwambia kweli yeye. Sasa mimi nikajifikiria, huyu mimi namvutiaje? Nikamwambia nakwambia hivi, Yanga kesho anashinda na kuwekea mke mezani, kaa naye wiki nzima. Yanga akifungwa chukua mke wangu nenda naye wiki nzima. Maana nilikuwa na uhakika kabisa Simba anaenda kufungwa. Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku ndo tukazungumza hivyo. Lakini tulizungumza kwenye ushahidi, watu wameturekodi na video kwamba mimi namwahidi bwana, Simba akishinda, akimfunga Yanga kesho, huyu Justin Kesi achukue mke wangu akakae naye wiki nzima. Na Justin Kesi, Simba akifungwa na Yanga, mshahara wako wa mwezi mzima na uchukua mimi. Ndivyo tulivyokubaliana na watu wakaturekodi. Na hizo clip zipo. Na ndio maana unaona mimi sikuweza kukimbia kwenye hiyo betting, kwa sababu ushahidi ulikuwepo kwamba ni kweli tumeahidiana na mwisho wa siku Yanga akafungwa. Ndio maana hata nilivyotoka uwanjani, kwanza tu lile goli lilivyofungwa mimi mwenyewe sikuliona. Nilikuwa naangalia namna ambavyo umati wa Simba unavyoshangilia. Nikawa nasema kweli nimejitwisha mzigo wa kiasi hiki leo. Mpaka mechi inaisha mimi sikuamini kusema la kweli.
Kwa upande wa mke wako, ulirudi nyumbani akasikia kwamba ulifanya kitu kama hicho, hasa baada ya mechi na amefungwa, alisemaje?
Unajua situation ilikuwa ngumu sana baada ya mechi kuisha pale uwanjani, na kiukweli mimi nilikuwa najisikia vibaya sana, na kwa bahati mbaya Justin Kesi alikuwepo uwanjani. Alikuwa ananivizia, maanake mimi nilikuwa nimekaa VIPB. Yeye akatoka akawa amekaa kwa hapa juu ananivizia mimi mechi iishe. Kwa hiyo mechi ilivyoisha akanishika mkono tukawa tunatoka wote nje.
Sasa tulivyokuwa tunatoka wote nje, mashabiki wa Simba wakawa wananizomea kutokana na namna ambavyo nguo hivi nilivyovaa, akajua hili shabiki la Yanga, ngoja tulizomee kwa sababu wamefungwa. Umeelewa? Kwa hiyo Justin alivyoona ile hali niliyokuwa nayo, akasema bwana sikiliza. Dau tumewekeana mimi na wewe. Twende moja kwa moja mpaka nyumbani kwako tukatimize ahadi. Nikamwambia ndugu yangu mimi sijisikii vizuri. Akasema twende nyumbani. Kwa hiyo ndo tukafika mpaka nyumbani. Sasa tulivyofika nyumbani tukakuta wale watu ambao siku tunawekeana ahadi walikuwepo, wameshafika nyumbani, wanaanza kufanya fujo. Umeona? Kwa hiyo Justin ikabidi awatulize, akasema nyie sikilizeni, tulieni. Mimi ndo nalimaliza hili zoezi. Kwa hiyo mke wangu kipindi mimi nabetiana na jamaa, yeye alikuwa hajui chochote kinachoendelea. Ilikuwa ni baina yangu mimi na Justin. Sasa nilivyorudi nyumbani na Justin alivyokuwa anaongea yale maneno na kuwa please wale watu, ikabidi kule ndani watu watoke. Wakajiuliza, yaani hapa kuna nini? Sasa tunataka mke wetu, tunataka mke wetu, zikaanza fujo pale. Sasa ile hali kwamba nimeshafungwa, alafu Justin ananidai, nimeweka ahadi ya mke, nikimwangalia mke wangu hajui, umeelewa? Kwa kweli hali ilikuwa mbaya sana, kama unavyoona nilidondoka, niliishiwa nguvu. Justin badala ya kunisaidia akawa na rekodi kwa simu yake. Anarekodi, umeona? Sasa pale nyumbani wanajiuliza, huyu vipi amepatwa na nini huko uwanjani? Umeona? Justin akuambia, wakawa wananiuliza baba tukupeleke hospitali? Hamna. Sasa bahati nzuri pale jirani yetu kuna nesi. Wakamwita nesi, akaja na kile kifaa akanipima hapa na nini. Baadaye nilivyotulia ikabidi tuwaelezee. Sasa kitendo cha kuwaelezea kile ndo mgogoro ulipoanza hapo. Mgogoro kati yangu mimi na mke wangu. Umeona, kwa sababu mke wangu alipokea kwa masikitiko sana kile kitendo cha mimi kumtoa yeye kama sehemu ya rehani. Umeona eh? Akasema kweli mume wangu unanifananisha mimi na mpira? Thamani ya mwanamke unashindwa kuiona, unaenda kumbetia kwenye mpira. Kwa hiyo kitendo kile kilikuwa kimemkera sana, akawa analia. Kwa hiyo sasa ikabidi watu waanze tena kumbembeleza yeye, alafu kuna kaka zake nao walikuwa wameshapata taarifa, akawa anapiga simu. Kwa hiyo zile simu nao zikaanza kumchanganya. Kwa hiyo pale sasa kukawa hakuna maelewano. Mimi nimeishiwa nguvu, mke wangu analia. Ndio mgogoro sasa ulipoanza hapo kifamilia. Kipindi hicho Justin yeye katulia, anasubiri ahadi yake niitimize. Sasa hata ingekuwa wewe ungefanyaje? Baada ya kutokea yale yaliyotokea, mimi ibidi sasa kesho yake Justin arudi nyumbani tena. Tukakaa kikao kama familia. Nikamwambia ndugu yangu, mimi nimekosea, nimemweka mke wangu rehani kwa sababu ya mechi. Nyie mmeshinda. Na hapa kihalali kabisa wewe unapaswa mchukue mke wangu. Lakini mimi nimefanya makosa, naomba unisamehe. Ah, mambo hayo mimi sitaki, usinieleze habari hizo. Tuwekeane hadi tutimize. Umeona, akawa kama ananitingisha hivi. Nikamwambia nimekosa, hebu angalia kwanza familia yangu inavyoteteleka, angalia ninavyogombana na mke wangu, angalia ndugu zake wanavyoingilia kati, angalia wanavyonishambulia mimi. Nisaidie wewe kama mwanaume mwenzangu kwanza. Alafu baadaye mimi niende nikamalize swala la mke wangu. Akasema okay, nimekuelewa. Sasa cha kufanya kwa kukusamehe, mshahara wangu mimi ni milioni, nipe nusu yake. Nipatie 500,000 nilimalize hili swala. Vinginevyo mimi nitasimamia sheria, kwa sababu betting inatambulika kisheria na clip zipo tulizorekodiana mimi na wewe. Kwa hiyo pale mimi nikaona amenisaidia 500,000, mimi ni mwanaume naweza nikaitafuta nikampatia kuliko kumpoteza mke wangu. Kwa hiyo sasa hivi sijamlipa bado, nimemwahidi mpaka mwisho wa mwezi, nikiipata hiyo hela ndo nimpatie. Kwa hiyo sasa hizi mgogoro wa kwanza nimeumaliza, umebaki mgogoro wa pili wa mke wangu.
Na kwa upande wa mke wako labda ukoje? Ndugu wa mke wako na mke wako yuko katika hali gani, yuko wapi, mnaishaisha na familia yenu pia na
Yaani unajua tatizo lilipotokea kwa sababu familia ya mke wangu mimi wananifahamu jinsi nilivyo. Kwa walivyoona vile wakawa wamekasirika sana, wamechukizwa sana. Kwa nini anamdhalilisha mtoto wetu? Kama amemchoka kwa nini asimrudishe? Kwa hiyo akawa anampigia simu aondoke nyumbani. Nikamwambia sasa unaondoka unaenda wapi? Yaani mimi na yeye natakiwa tukae tusolve tatizo, ndo maana ya ndoa, ndo ukomavu katika ndoa. Sasa ukiondoka unakuwa bado hujasolve, unaniongezea mimi matatizo. Kwa hiyo mwisho wa siku ndugu zake, kaka zake, wajomba wakamwambia kwamba aondoke arudi nyumbani kwao kwa muda mpaka tutakapokaa kikao cha familia kati ya upande wangu mimi na upande wao, tukae kama familia tuzungumze tatizo lilikuwa ni nini, kwa nini imefanyika hivyo na wanasuluhisha vipi. Kwa hiyo sasa hivi mke wangu ameondoka, niko mwenyewe. Kwa hiyo Jumamosi hii ndo tunakaa kikao ili tuweze kuona tunaweza tukasolve vipi.
lakini.